Kwa sababu tumeisoma ilani ya uchaguzi ya chama chetu, ndio maana tunasema yajayo yanafurahisha. Na mimi niwashawishi ndugu zangu wana Lusonga, siku hiyo kila mmoja ajitokeze aende akapige kura, lakini tuwaombee watu hawa, tumwombee Daktari Samia Suluhu Hassan, tumwombee Mheshimiwa Jenista Mhagama, tumwombee George Ponera, waweze kuendelea kuwa na afya bora tu kwa ajili ya maendeleo yetu. CCM oye! Na sisi siku zote ni kuwaombea tu kwamba Samia Suluhu Hassan, Jenista Joachim Mhagama, George Anthony Ponera, inukeni mwangaze, maana nuru ya Bwana imewaangaza, imewashukia na utukufu wa Bwana umewafunika. Jenista oye! Samia Suluhu Hassan oye! George Anthony Ponera oye! Hatuna sababu ya kusita kwenda kupiga kura. Twendeni tukapige kura. Watu hawa wanayo ajenda kwa ajili ya maendeleo yenu. Sasa ndugu zangu, siku ya tarehe 29 tutakapokwenda kupiga kura, utakwenda kupewa karatasi. Hii karatasi ni ya mfano wa karatasi ya kupigia kura. Siku hiyo utapewa karatasi ya mfano huu ndio ya kupigia kura, na itakuwa hivi. Viko vyama kama 17 na cha kwetu kikiwepo. Niwaombe wana Lusonga, mwananchi mmoja mmoja, unapoondoka nenda angalia, ukishapewa ile karatasi angalia pale juu, utamuona Daktari Samia Suluhu Hassan ametulia na kilemba chake, yuko wa kwanza kabisa kule juu. Alafu utaona kisanduku, lakini pembeni yake yuko Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, yeye ni mgombea mwenza na ametokea kwetu huku Ruvuma. Na ikiwa tutakwenda kutiki na kutiki na kutiki kweli kwa Chama cha Mapinduzi, huyu baba Emmanuel John Nchimbi anakwenda kuwa makamu wa rais. Ni raha kwetu wana Ruvuma. CCM oye! Emmanuel Nchimbi oye! Hivi ukizaa mtoto na mtoto wako ukasomesha, baadaye akapata kazi, raha si raha? Leo tumemzaa mtoto anaitwa Emmanuel John Nchimbi, ni mtoto wetu wana Ruvuma, anakwenda kuwa makamu wa rais. Raha si raha? Karatasi hii inakwambia, angalia kwenye kisanduku cha Samia Suluhu Hassan, weka tiki. Inawezekana, haiwezekani? Niwaombe ndugu zangu, wala msidanganyike, wala msipoteze muda, wala usipoteze kura yako, wala usipange majukumu yako kwenda shambani au sijui kwenda safari wewe yoyote. Leteni, waambieni watu walioko huko Liale, walioko Maguu, walioko sijui huko sijui wapi huko, warudi kwa ajili ya kuja kupiga kura siku ya tarehe 29. Ukimaliza kumpigia Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Samia Suluhu Hassan, utaangalia karatasi ya pili utapewa ya ugombea wa ubunge. Mgombea ubunge Jenista Joachim Mhagama, mimi ni washukuru wana Lusonga wote, maana hamkumshauri hata mtu mmoja wa chama kingine aende akagombee ili apambane na Jenista Mhagama. Mliwazuia na mliwaombea kwamba washindwe kabisa atakwenda kugombea. Naomba sasa mjipigie makofi, maana mlifanya jambo zuri sana wana Lusonga. Lakini sasa, asante sana Hamasa, Jenista yuko peke yake kwenye karatasi ya kupigia kura. Zamani ndugu zangu, tulikuwa tunasema amepita bila kufanyaje? Bila kupiga. Nchi yetu inakwenda kuheshimu zaidi utawala wa kisheria. Wameleta sheria na taratibu zingine kwamba asipite tu hivi, lazima hata hivyo apigiwe nini? Apigiwe kura. Kupiga kura ni kipimo cha kuona kweli ndugu zangu hawa wananipenda. Akaletwa mtu anaitwa hapana, ili kusudi ashindane na Jenista. Sasa mimi nitawashangaa ndugu zangu wana Lusonga, kweli unaangalia kwenye hapana unapiga kura? Kwenye sanduku la hapana utapiga kura? Tutapiga kura kwenye sanduku gani? Ndio. Iliyoandikwa nini? Ndio. Twendeni tukapige kura kwenye sanduku iliyoandikwa ndio. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa kuna kisanduku cha kwanza kimeandikwa ndio, cha pili kimeandikwa hapana. Maana yake mpinzani wa Jenista anaitwa hapana. Sisi wana Lusonga, kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya mahitaji tunayoyataka, twendeni tukachukue peni tukatiki eneo lililoandikwa ndio.
Nisikie kwa sauti kila mmoja kwa kinywa chake aseme, tukapige kura kwenye kisanduku kilichoandikwa ndio. Hata kwa ajili ya George Ponela. Twendeni tukapige kura palipoandikwa nini? Ndio. CCM oye!